TV.
Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepongeza kuongezeka kwa thamani ya soko la hisa katika kipindi hadi kufikia Julai 2025. Tutaangazia pia kwa upande wa michezo ambapo Yanga yapania kubeba makombe yote kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari, uchambuzi, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelipongeza soko la hisa la Dar es Salaam kwa kuongezeka kwa thamani ya soko hilo na kufikia shilingi trilioni 21.0 katika kipindi cha kufikia Julai 2025. Fredi Cheti na maelezo zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo, Mheshimiwa Majaliwa ametangaza kununua hisa zenye thamani ya shilingi milioni 100 katika soko la hisa la Dar es Salaam. Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Fedha iendelee kushirikiana na DSE katika kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wote ili kuhakikisha fursa zinazotolewa na soko hilo zinawanufaisha Watanzania wengi zaidi.
Niwapongeze sana uongozi na watendaji wa soko la hisa Dar es Salaam kwa mafanikio hayo mlioyapata hadi kufikia Julai 2025, kuongezeka kwa thamani ya soko kufikia trilioni 21, ukuaji wa mauzo ya hisa kwa zaidi ya asilimia 246 na ongezeko la idadi ya wawekezaji sasa ni zaidi ya akaunti.
Akizungumza katika mkutano huo, Mheshimiwa Majaliwa ametangaza kununua hisa zenye thamani ya shilingi milioni 100 katika soko la hisa la Dar es Salaam. Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Fedha iendelee kushirikiana na DSE katika kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wote ili kuhakikisha fursa zinazotolewa na soko hilo zinawanufaisha Watanzania wengi zaidi.
Niwapongeze sana uongozi na watendaji wa soko la hisa Dar es Salaam kwa mafanikio hayo mlioyapata hadi kufikia Julai 2025, kuongezeka kwa thamani ya soko kufikia trilioni 21, ukuaji wa mauzo ya hisa kwa zaidi ya asilimia 246 na ongezeko la idadi ya wawekezaji sasa ni zaidi ya akaunti 683,000 kama nilivyosema awali. Huu ni ushahidi wa ukuaji imara wa sekta ya mitaji hapa nchini. Mauzo ya hati fungani nayo yalifikia zaidi ya shilingi trilioni 3 pamoja na hati fungani zenye maudhui ya kusaidia mazingira ya jamii, na ni kielelezo cha ubunifu na mchango wa DSE katika kuendeleza uchumi jumuishi na endelevu kwa taifa letu. Hii hatuwezi tukaiacha ikapita, lazima tuwapongeze soko la hisa Dar es Salaam kwa kazi nzuri.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Elijah Mwandumbya amesema ili kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, serikali imeweka mpango wa kuendeleza bidhaa mpya za kifedha kama vile hati fungani pamoja na kuimarisha mifumo ya kidigitali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio haya, bado tunayo nafasi kubwa ya kupanua wigo wa masoko ya mitaji na dhamana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Baadhi ya maeneo ambayo tutaendelea kushauriana na soko la hisa la Dar es Salaam ili kuyafanyia kazi ni pamoja na haya yafuatayo. Awali, kuhamasisha makampuni ya bima, benki, kampuni za mawasiliano na sekta nyingine kuorodheshwa katika soko la hisa ili kukuza mitaji na kuchochea uchumi wa Tanzania.
Awali, afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Peter Situmbeko amesema tangu kuanzishwa kwake soko hilo limeendelea kuongeza thamani ya mauzo ya hisa pamoja na hamasa kwa wawekezaji.
Thamani ya mauzo ya hisa kufikia mwezi wa saba mwaka huu tulikuwa tayari thamani ilifikia ya mauzo ilifikia bilioni 369.4 ambalo ni ongezeko la asilimia 246.8 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana.
Na kiasi cha hisa zilizouzwa zilifikia milioni 272.3 ambayo ni ongezeko la asilimia 108.9 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana. Kwa upande wa hati fungani za serikali pamoja na binafsi huwa ambazo zinauzwa katika soko la hisa Dar es Salaam, kwa hati fungani za serikali huwa zinauzwa katika soko la awali kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na soko la upili huwa zinakuja kuuzwa katika soko la hisa Dar es Salaam.
Fredi Cheti, Sky TV. Akizungumza
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo naibu waziri mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko amesema wenyeviti na watendaji katika taasisi na mashirika wana nafasi ya kuhakikisha wanawakomboa Watanzania milioni 60 ili waweze kutoka kwenye umaskini kwa kuhakikisha wanaboresha utendaji kazi wao. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha na taarifa kamili.
Dr. Doto Mashaka Biteko ameyasema hayo wakati wa hafla ya kufunga kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma jijini Arusha kilichowakutanisha washiriki zaidi ya 650.
Na kwa kweli sisi Watanzania milioni 60 tunategemea kundi hili dogo la watu 600 kutubadilishia maisha yetu kupitia kazi zenu. Kama tunazungumza umaskini kwa watu, umaskini huo pamoja na sekta binafsi, serikali anapaswa kuwa kiongozi wa kwanza wa kuondolea watu umaskini kwa kutumia taasisi na mashirika yake, kwa kutoa huduma bora, lakini kwa kukuza uchumi wa nchi hiyo ili watu hao waweze kukomboka kutoka kwenye umaskini. Ninyi kundi dogo mmebeba matumaini ya Watanzania milioni 60. Wakati mnakutana hapa, mjione kuwa mnalo deni kubwa la kutusaidia Watanzania milioni 60 kuboresha hali zetu na maisha yetu. Ukileta jambo jipya kwenye jamii yoyote, badala ya watu kushughulika na jambo, watashughulika na mtu ili wakae kwenye hali yao ya kawaida walioizoea, comfort zone. Ninyi mmekataa kukaa kwenye comfort zone, mmeamua kujaribu kwa namna mpya. Mabadiliko mlioyafanya mnayaita reforms, endeleeni nazo na msisubiri watu wote mkubaliane, haitatokea. Haitatokea watu wote siku moja waseme ndio, na ukiwakuta watu wote siku moja wanasema ndio kwa mara moja, basi ujue kuna shida mahali fulani, lazima atokee mtu mahali fulani ahoji hiki na kile, lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo.
Kwa upande wake, Stanislaus Nyongo ambaye ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, amesema ofisi hiyo itahakikisha maadhimio ya kikao hicho yanatekelezwa pamoja na kusimamia mageuzi ili yaweze kuchangia katika uchumi wa nchi na jamii kwa ujumla.
Kupitia ofisi yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, tutahakikisha kwamba maazimio ya kikao hiki, kikao kazi, yatatekelezwa ipasavyo, na kama tulivyosikia msajili wa hazina alivyosema, hata yale maazimio yaliyopita yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Pia tutaendelea kusimamia mageuzi haya kwa karibu sana, tukihakikisha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanachangia kikamilifu katika uchumi wa taifa letu, sambamba na dira ya mwaka 2050 inayolenga kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050.
Ni uwekezaji wa ndani, in country investment, katika migodi ambayo inasimamiwa na Barrick pamoja na serikali. Katika miaka 4 iliyopita tumewekeza ndani ya nchi zaidi ya trilioni 14. Hizi ni hela ambazo zinaingia nchini na zinatumika nchini katika kuendesha migodi. Tumeajiri zaidi ya asilimia 96 ya wafanyakazi ambao ni Watanzania. Asilimia 47 kati ya hao wanatoka kwenye migodi ambayo inazunguka. Vile vile tumelipa kodi na hela mbalimbali kwenda serikalini ambayo inazidi trilioni 4. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba tukiweza kuzifuata hizo 4 R's vizuri, tunaweza kuleta matokeo chanya na tutaisupport ile dira ya nchi.
Toka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine ambapo wananchi mkoani Songwe wameomba kushirikiana na jeshi la magereza katika juhudi za kurekebisha wahalifu hasa pale wanapotoka gerezani. Taarifa ya John Kiango inafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa Agosti 23, 2025 na mkuu wa wilaya ya Ileje Mheshimiwa Farida Mgomi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe wakati wa maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza Tanzania Bara tangu uhuru.
Ndugu zangu wananchi na washiriki wote kwa ujumla, kwa msingi huo maboresho na vipindi vilivyopitia vimeendelea kusaidia wafanyakazi wa magereza kuwa msingi wa ujenzi wa taifa.
Na kila mfungwa aliyepatikana na hatia alipaswa kupelekwa kwenye kazi zenye tija. Ni ukweli usiopingika kuwa tunaona sasa mkoani kwetu na taifa kwa ujumla mchango mkubwa wa jeshi la magereza katika kuhakikisha usalama, kutoa mafunzo, lakini pia stadi za maisha kwa wafungwa na kushirikiana kwa pamoja na jamii kwa ujumla wake katika maendeleo. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa jeshi letu la magereza. Ninatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe kuendelea kushirikiana na jeshi la magereza. Tushirikiane katika kusaidia wahalifu, tushirikiane kwa wale wahalifu waliomaliza vifungo vyao kurudi kwenye jamii bila kuwa nyanyapaa, tukiamini kwamba wameweza kupata marekebisho ya kutosha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushirikiana nao tukiamini kwamba wao ni raia wema. Aidha, natoa rai kwa askari wote wa jeshi la magereza kuendeleza nidhamu, mshikamano na uwajibikaji, kwani taifa linawategemea kama walinzi wa haki na mabalozi wa mabadiliko.
Kwa upande wake, afisa mnadhimu wa magereza mkoa wa Songwe ACP Prosper Alois Kinyanga amesema kuwa kwa sasa jeshi la magereza limejipanga kuendelea kujisogeza karibu na wananchi na kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii.
Bila kuwa karibu na jamii, kwa sababu tunajua leo at least watu wawili watatu ambao hawaelewi chochote kuhusu magereza watakuwa wamejifunza kitu chochote. Nafikiri tumeanza program ya kujisogeza kwa jamii mdogo mdogo, nafikiri tutakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, kuna chochote ambacho labda hakikwenda sawa, utuwie radhi sana. Chukua yale mazuri ya kwetu, mabaya tuachie, tutajirekebisha jinsi tunaendelea kujifunza. Kwa sasa jeshi la magereza linataka kujiweka karibu na jamii, na kutokana na hilo sasa nafikiri hata yale machache ambayo yanakosekana au yanapungua tutakuwa tunayaweka sawa, na mwisho wa siku na sisi tutakuwa sehemu ya jamii.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki maadhimisho hayo katika viwanja vya magereza Songwe wameeleza kufurahishwa na ushirikiano kati yao na jeshi la magereza, wakiahidi kuendelea kushirikiana katika masuala ya kijamii kurekebisha wahalifu.
Jeshi la magereza tunaishi nalo vizuri kwa sifa zote nzuri, hatujawaelewa vibaya, tunawaelewa vizuri, ila tu pia ni warekebishaji wa tabia. Mimi kama mwananchi najisikia vizuri kwa sababu nimehusika katika mchezo wote wa hapa ambao umeandaliwa na magereza. Jeshi la magereza, ili kuishi na jamii vizuri, tuwe na sifa zote ambazo zinalingana na tabia za watu waliopo hapa, nao wakiwa na sifa nzuri.
Maadhimisho hayo yalipambwa na michezo mbalimbali ikiwemo kukimbiza kuku, mpira wa miguu na mbio za kawaida, ikiwa ni sehemu ya burudani na mshikamano wa kijamii. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, unaendelea kutazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amelitaka jeshi la magereza kuhakikisha inatoa haki ya msingi ya kupiga kura kwa wafungwa kupitia mabadiliko ya sheria mpya. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amelitaka jeshi la magereza kuhakikisha linatoa haki ya msingi ya kupiga kura kwa wafungwa wote kupitia mabadiliko ya sheria mpya iliyofanywa na serikali kuwaruhusu wafungwa magereza kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda ametoa rai hiyo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 64 ya jeshi la magereza, ambapo amelisisitiza jeshi hilo kuendelea kutoa mafunzo ya stadi za kazi kwa wafungwa.
Kupitia mabadiliko madogo yaliyofanyika kwenye sheria zetu na kuwaruhusu wafungwa kuanzia mwaka huu waanze kupiga kura. Rai yangu kwenu, tuhakikishe kwamba wafungwa wote waliojiandikisha tarehe 29 mwezi wa 10 wanaenda kupiga kura kwa wingi ili watimize na wapate haki zao za msingi kwa mujibu wa katiba ya taifa letu. Tatu, tuendelee kuwafunza wafungwa wetu haya mafunzo ya stadi za kazi, Useremala, najua mnafanya na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwenye eneo hili. Sasa tuongeze nguvu, tuongeze na zile stadi nyingine ambazo hatuna, ili hawa ndugu zetu wanapotoka kwenda kule uraiani wakajitegemee kupitia kazi ndogo ndogo na kupitia ujuzi ambao wameupata wakiwa kwenye magereza zetu.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa magereza ACP Christopher Fungo ameitaka jamii kuendelea kushirikiana na jeshi hilo katika kuwarekebisha wahalifu.
Nyingi wengi wao wanapomaliza adhabu zao gerezani huwa hawarudi tena gerezani, kwa sababu wakifika kule wanakuwa ni raia wema na wanakuwa pia ni walimu wa wenzao wengine kuwafundisha utii wa sheria. Nitoe rai pia kwa jamii, tuendelee kushirikiana na jeshi la magereza katika kuwarekebisha wahalifu. Hawa wahalifu hawakuanguka from nowhere tu, hapana. Ni wajomba zetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, tunaishi nao majumbani. Sasa wanapotoka gerezani, jamani, tuwapokee kwa moyo mmoja, tusaidie katika kukaa nao na kuwaelimisha madhara ya kukiuka kwenda kinyume cha sheria.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo mitaa mitatu iliyoongoza kwa usafi wa mazingira mjini Geita imepewa zawadi, huku ile iliyoshindwa kuonyesha jitihada za usafi ikipewa bendera nyeusi kama tahadhari. Taarifa ya Michael Bundala inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ametoa zawadi kwa washindi wa usafi mjini Geita waliofanya vizuri kupitia kampeni ya usafi aliyoianzisha hivi karibuni ya Hyaguraga Geita, ambayo ina maana ya safisha Geita. DC Komba wakati akiongoza kikao cha tathmini cha kampeni hiyo amekabidhi zawadi kwa walioibuka washindi wa kampeni hiyo ambao ni mtaa wa Shilabela ukifuatiwa na Nyerere Road na mtaa wa Upendo.
Kampeni hii imepokelewa vizuri na watu, na kwa kweli namshukuru kila mwanageita kwa namna ambavyo ameibeba hii kampeni. Asanteni sana wanageita kwa ushirikiano ambao umetupatia kwenye kuanza kuusafisha mji wetu. Sasa tulisema kampeni hii itakwenda na mambo yafuatayo. Moja, tutakuwa tunafanya tathmini kila baada ya miezi mitatu. Tukifanya tathmini, tutatoa zawadi kwa mtaa ambao umefanya vizuri. Leo hapa kuna mtaa utajiondokea hapa na shilingi 600,000 cash. Hapa wanabeba zao wanaondoka. Milioni 1? Milioni 1, nimesahau. Kumbe nimepunguza, ni milioni 1. Mshindi wa pili ndo ataondoka na 600,000 cash. Leo hapa watu wanaondoka nazo hapa. Yaani wewe kama kuna, yani kama mwenyekiti wa mtaa, kiongozi wa tawi husika na kiongozi wa shina, yani mnashirikiana chama na serikali na wadau wengine, hii fedha ni ya kwenu. Kama nyumbani umeacha watu wanapika maharage, waambie wamwage, unaondoka na fedha leo. Geita oye! Yakula ka kampeni oye! Kwa hiyo tuma message, mwambie mwanangu mwaga maharage, pesa leo ipo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo leo tunatoa zawadi. Mshindi wa kwanza, sifa ya mtaa huo, mtaa huo wamejitahidi hasa kwenye uso wa barabara kubwa kuhakikisha kwamba kamji ni kasafi. Ni mtaa ambao unatushangaza kwa sababu pamoja na kwamba wako bize kweli kweli kuwa na watu wengi, lakini ukiamka asubuhi ni wasafi. Mtaa huo ni mtaa wa Shilabela kutoka kata ya Kalangala.
Mshindi wa kwanza wa kampeni hiyo amepewa kiasi cha shilingi milioni 1, wa pili 600,000 na watatu shilingi 400,000. Mitaa iliyopewa bendera nyeusi mjini Geita kwa kushindwa kufua dafu katika kampeni hiyo ya Hyaguraga Geita ni Nyantotoro A, Uwanja na Tambukareli. Na kupitia kikao hicho kila kaya imehimizwa kuwa na choo bora na inaelezwa kuwa kamati maalum za usafi zitaundwa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Taarifa ya Michael Bundale inatuhitimishia katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea tutaungana na Godlines Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlines Gaspar. Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo amewasili na kusaini kitabu cha wageni katika kiwanda cha kutengeneza nyaya za umeme cha East Africa Cables kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam leo Agasti 26, 2025. Dr. Jafo amefanya ziara katika kiwanda hicho kuona hali ya kiwanda na namna ya uzalishaji unavyoendelea. Na wafanyabiashara mkoa wa Tanga wameiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusimamia ulipaji wa kodi kwa haki na usawa, wakisisitiza kuwa kila mfanyabiashara anapaswa kutimiza wajibu wake bila upendeleo ili kuleta ushindani ulio sawa katika mazingira ya biashara. Wafanyabiashara hao wametoa rai hiyo mara baada ya TRA kuhitimisha zoezi la utoaji elimu ya umuhimu wa kulipa kodi lililofanyika jijini Tanga, ambapo wamesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa TRA kuhakikisha kuwa hakuna mfanyabiashara anayebebwa au kuonewa katika ulipaji wa kodi. Naye kaimu meneja wa TRA mkoa wa Tanga, Daniel Ramadhani, amesema kuwa kuna mabadiliko kadhaa yamefanyika kwenye sheria mbalimbali za kodi, hivyo ni muhimu kwa wafanyabiashara kuelewa mabadiliko hayo ili kuepuka kutenda makosa ya kisheria.
Tanzania anayefanya biashara alipe kodi kwa kiwango cha uwezo wake, alipe kodi kwa kiwango cha uwezo wa biashara yake. Hii inatusaidia mambo makubwa matatu. Kwanza, tunatengeneza walipa kodi wapya. Tusipokuwa na programu ya kutengeneza walipa kodi wapya kwa kutumia kwamba walipe kodi kidogo kidogo, tutakuja kustuka tuna makundi makubwa ambayo hayalipi kodi kabisa, na hii itakuja kuwa hatari siku tukijua Na siku serikali ikisema sasa walipe kodi. Kwa lazima tufike mahali tutoe elimu na wa practice kulipa kodi kidogo kidogo.
Wengi walikuwa hawaelewi umuhimu wa ulipaji wa kodi na faida za kodi, lakini kupitia elimu hizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukishiriki katika mafunzo haya, tumepata uelewa wa umuhimu wa kila mwananchi kuweza kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nami nikiwa kama kiongozi kutoka katika kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo, tutakwenda kuwaelimisha wafanyabiashara wetu ili nao wawe ni sehemu ya kuchangia mapato.
Utaratibu mpya ambao umeanzishwa, kwa maana tutakuwa na kodi ya zuio kwa sheria ya ongezeko la thamani kwa maana ya 3% kwa mauzo yale yenye ya bidhaa, lakini 6% kwa mauzo yale ambayo ni ya huduma. Lakini pamoja na hiyo, sambamba na hilo, kwenye sheria ya ongezeko la thamani kuna kitu kingine tena kipya kimeanzishwa kwa maana ya punguzo kwa yule mtu anayelipa kwa kutumia teknolojia, yani analipa kwa benki, analipa kwa simu, maanake amepewa unafuu zaidi. Atakapolipa malipo yake, anaponunua bidhaa, yeye atapunguziwa asilimia kutoka 18 inapungua kidogo, angalau apate affordable. Lakini lengo la hii kitu ni kuwasaidia wananchi ili wawe na uelewa, lakini pia wapende kutumia mitandao.
Sheria hii imekuja kuweka wazi kwamba kwa yule mfanyabiashara ambaye atakayeleta taarifa za uongo, basi kuna adhabu ambayo atakayotozwa. Mfano, amesema kwamba yeye amepata hasara labda ya kiasi cha shilingi milioni 4. Ina maana sisi tukishafanya uchunguzi na kubaini kwamba taarifa zile zilikuwa za uongo, atatozwa kiasi cha shilingi asilimia 30.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Agasti 26 euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2876.56 na kununuliwa kwa shilingi 2905.32. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.99 huku ikiuzwa kwa shilingi 19.18. Lakini shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.68 na kuuzwa kwa shilingi 0.69. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa tunapata wasaa wa kuungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi naitwa Pius Jayunga. Botswana imetangaza hali ya dharura ya kiafya kufuatia kuporomoka kwa mnyororo wake wa usambazaji wa bidhaa za matibabu. Rais Duma Boko amelihutubia taifa akisema hospitali nyingi kote nchini humo zina uhaba wa dawa muhimu. Ameongeza kuwa Wizara ya Fedha imeidhinisha bajeti ya dharura ya dola milioni 18.7 ili kushughulikia mzozo huo. Rais Duma Boko amesema jeshi litasimamia usambazaji wa dawa za dharura huku shehena ya kwanza ikiondoka mara moja katika mji mkuu wa Gaborone na kuyapa kipaumbele maeneo ya vijijini ambayo hayajahudumiwa. Tangu kuanza kwa mwezi huu, Wizara ya Afya ilikuwa imeziagiza hospitali kuahirisha shughuli zisizo za lazima kwa sababu ya uhaba wa dawa. Botswana ni miongoni mwa mataifa kadhaa ya Afrika yaliyoathiriwa na hatua ya hivi karibuni ya serikali ya Marekani kupunguza misaada ya maendeleo katika sekta ya afya. Mgogoro huo pia unahusishwa na kupungua kwa bajeti ya kitaifa kulikosababishwa na kudorora kwa soko la almasi duniani. Botswana yenye wakazi milioni 2.5 kusini mwa Afrika ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa almasi duniani. Taarifa nyingine ni kuwa viwanja kadhaa vya ndege nchini Urusi vimelazimika kusitisha shughuli zake nyingi usiku wa kuamkia leo kufuatia mashambulizi ya droni yaliyofanywa na Ukraine katika anga la Urusi. Miongoni mwa viwanja vya ndege vilivyoathiriwa ni pamoja na ule wa Pulkovo ulioko katika mji wa pili mkubwa nchini Urusi wa St. Petersburg. Hakuna ripoti za kutokea uharibifu, huku taarifa zilizotolewa na gavana wa mji huo Alexander Droznenko zikisema kuwa makumi ya droni ziliangushwa nje ya mji huo. Jeshi la Urusi pia limeripoti juu ya kushambuliwa kwa rasi ya Crimea na droni za Ukraine, wakati Urusi pia ikiyashambulia maeneo kadhaa ya Ukraine. Wakati huo huo, Rais wa Finland Alexander Stubb amesema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na wenzake wa Ulaya wamejadiliana kuhusu kuihakikishia Ukraine usalama na dhima ya Marekani kwa mataifa hayo. Na hatimaye, Rais wa Marekani Donald Trump amekutana Jumatatu na Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung katika ikulu ya White House. Trump alisema kuwa angependa kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mwaka huu. Mada ya Korea Kaskazini ilikuwa ni miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa, huku rais huyo wa Marekani akisema kuwa angependa kukutana na Kim Jong-un mwaka huu. Trump pia alisema kuwa ana mahusiano mazuri na Kim Jong-un. Rais wa Korea Kusini aliyechaguliwa hivi karibuni alimwambia Trump kuwa anatumai kutanua ushirikiano katika ujenzi wa meli na sekta nyingine za utengenezaji. Trump alisema atakuwa na majadiliano mazito na Lee kuhusu uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Korea Kusini. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Na sasa mtazamaji, tunapata wasaa wa kuelekea viwanjani kuangazia ya kimichezo. Hivi punde tu tunaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Tuelekee viwanjani kwenda kufahamu yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi.
Tukianzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Yanga imeanza mikakati ya kuhakikisha inapata ushindi katika michezo yake ikiwemo pia mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo watacheza dhidi ya watani zao Simba. Mchezo huo utapigwa Septemba 16 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji anasema kuwa mipango na mikakati ya klabu hiyo imeshaanza, ambapo lengo ni kufanya vizuri ili kutetea makombe yote waliochukua msimu uliopita.
Makombe yote haya tunayaona hapa ni ya msimu uliokwisha malizika. Maana yake tuna kazi kubwa kwa msimu ambao tunauanza ya kuhakikisha haya yanaendelea kubakia Jangwani. Mratibu wetu hapa amesema kwamba tumechukua mara nne na wao walishachukua mara nne. Hakuna tofauti, si ndio? Tumekwenda fainali kombe la shirikisho na wao wamekwenda, hakuna tofauti. Lakini hawatakubali, si ndio? Na kama hawatakubali wataongeza jitihada.
Ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji akizungumzia kuhusiana na wao kutetea mataji yao hususan msimu huu. Kwingineko ni kuhusiana na timu mbili kutoka Tanzania zimeangukia kwenye kundi moja katika michuano ya CECAFA kuwania kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Kwa mujibu wa draw iliyofanyika leo, mabingwa wa Tanzania bara JKT Queens pamoja na mabingwa wa Zanzibar JKU Princess wote wako kundi C wakiwa na Yei Joints Stars kutokea nchini Sudan. Kwa mujibu wa draw hiyo ambayo imefanyika leo, JKT ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kwa msimu wa 24-25 ambapo ilitoa ubingwa huo kwa mara nne baada ya kutoa msimu 2017, 2018, lakini pia 2018, 2019 na 2022 hadi 2023. Kundi A wapo Police Bullets kutokea nchini Kenya, Denden FC ya Eritrea na Kampala Queens kutokea Uganda. Kundi B ni CBE ya Ethiopia, Top Girls Academy ya Burundi na Rayon Sports ya wanawake kutokea nchini Rwanda. Michuano hii itaanza kutimua vumbi Septemba 4 mwaka huu katika viwanja vya Nyayo na Ulinzi Sport Academy jijini Nairobi nchini Kenya. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Abdul Halim Amin Popat anasema kuwa kulikuwa na ugumu wa kumsajili nyota wao mpya Barakat Ihmid, raia wa Tunisia, kwa sababu ndiyo mara yao ya kwanza kwa mchezaji kutoka nchi hiyo kuja kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Popat amesema hakukuwa na shida kumleta Taeb Ben Zitum ambaye pia ni raia wa Tunisia kwa sababu ni mchezaji ambaye walifanya kazi pamoja na kocha Florent Ibenge katika klabu ya Al Hilal Omdurman.
Na Barakat ni mchezaji bado kijana anayechipukia, na pia ni pendekezo la kocha mwenyewe. Waliwahi kukutana Al Hilal na CS timu yake aliyotokea Barakat, na Barakat alitengeneza goli moja kwa assist na moja kwa kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri, ndio maana akampendekeza aje Azam FC. Kwa hiyo ilikuwa kuna ugumu kama unavyosema, ndio mara ya kwanza mchezaji kutoka Tunisia na kuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, alikuwa jambo rahisi sana, lakini tumeweza kufanikiwa. Kwa Benzetun haikuwa ugumu sana kwa sababu ni mchezaji wake, alikuwa naye Al Hilal. Kwa hiyo ye mwenyewe pia aliweza kuzungumza naye, na sisi tulivyo muapproach hakukuwa na ugumu tena sana.
Tuelekee kimataifa ambapo kiungo chipukizi raia wa Uingereza Carney Chukwuemeka yameondoka rasmi katika klabu ya Chelsea na kujiunga na Borussia Dortmund kwa mkataba wa kudumu.
Chukwuemeka ambaye alijiunga na Chelsea mwaka 2022 akitokea Aston Villa amekuwa akikosa nafasi ya kudumu ya kucheza kutokana na ushindani mkubwa na majeraha kadhaa. Borussia Dortmund wanamwona kama nyongeza muhimu katikati ya uwanja, wakitarajia kwamba mazingira ya Bundesliga na falsafa ya klabu hiyo ya kukuza wachezaji chipukizi itamsaidia kufikia kiwango chake cha juu kulingana na huko nyuma ambavyo aliweza kukionyesha. Na tukigeukia taarifa nyingine ni kuhusiana na wazazi wa Jobe Bellingham, Mark na Denise Bellingham wamezuiwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Borussia Dortmund baada ya tukio lililojitokeza kwa siku ya jana. Katika mchezo wa Bundesliga dhidi ya St Pauli, Jobe Bellingham alifanyiwa mabadiliko ya ghafla kipindi cha pili, jambo ambalo lilisababisha hasira kwa baba yake Mark. Mark alishuka hadi kwenye eneo la mabadiliko ili kumkabili mkurugenzi wa michezo wa Dortmund Sebastian Kehl akitaka maelekezo kuhusu uamuzi huo. Hata hivyo, alijaribu kuzungumza na kocha mkuu Niko Kovac. Dortmund walijibu kwa kusema kuwa familia na mawakala hawaruhusiwi tena kuingia kwenye maeneo ya wachezaji na viongozi, na walisisitiza kuwa tukio hilo ni kama halitarudiwa tena. Tuelekee katika burudani. Ibrahim Kalman anakuja na taarifa zaidi.
Leo katika burudani, msanii wa Nigeria kutoka katika lebo ya DMW Logboslori amepokea cheti cha Grammy kwa ushiriki wake kama mwandishi katika wimbo wa Sensation ambao Davido na Rojay umeshirikishwa na Chris Brown. Wimbo huu uko kwenye albamu ya Chris Brown iitwayo 1111 ambayo imeshinda Best R&B album kwenye tuzo za Grammy. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya burudani. Jina langu ni Ibrahim Kalman, Sky TV.
Taarifa ya burudani kutoka kwake Ibrahim Kalman inatufikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Kurejeshe kwake Mindi Joseph aweze kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Ni mwanamichezo Lai Said katika mkusanyiko wa habari za michezo. Mtazamaji, tunapata wasaa wa kuangazia kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu, naungana nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu na hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua kwa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia. Tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua kwa mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Jiji la Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16.
Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, nikusihi tu kwamba endelea kutazama vipindi vyetu.